Naitwa Mary Ngelela Maganga, ni katibu mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais, na tunashughulika na masuala ya muungano kati ya pande zetu mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na vile vile tunashughulikia masuala ya mazingira. Ila kwa leo shughuli yetu hapa tarehe 26 mwezi wa 4 huwa ni siku ambayo tunasherehekea muungano wa iliyokuwa Tanganyika na Zanzibar. Muungano wetu kama ambavyo umeongelewa na ambao wametoa mada leo una historia na leo umefikisha miaka 57. Kitu chochote ambacho kina historia ni vizuri vijana wakajua kiliasisiwa kwa sababu ipi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kizazi hiki kilichopo kutulia na kujua historia ya muungano wetu. Kama ambavyo tunajua historia ya uhuru wetu, historia ya siasa zetu zimekuwaje tangu tulipopata uhuru, na hili swala la muungano ni vizuri sana vijana wakalijua na umuhimu wake. Muungano duniani kote inakuwa ni kitu muhimu kwa sababu inafanya jamii inakuwa kubwa zaidi, pana zaidi, ina mwingiliano zaidi. Kwa hiyo unakuta duniani kote hata kama wanashindwa kufanikiwa, lakini lengo la kuwaunganisha watu huwa ni kuwa wengi zaidi, wanajua watapata faida za kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni tunu kama wanavyosema, tuweze kuienzi ili tuweze kusogea mbele zaidi na tukusiwe na mawazo yoyote ya kusema kwamba labda kuna makosa yalifanyika tuje tutengane. Kwa hiyo kwa kizazi kilichopo na ambacho kitakuja ni kuenzi huu muungano, tuudumishe, tuendelee kuimarisha ili tuhakikishe kwamba hiki kitu cha muhimu sana ambacho waasisi wetu walikifanya kinabaki kama kilivyo. Changamoto zipo, lakini ni namna tu ya kuboresha ili huu muungano uweze kudumu milele na milele.